Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naendelea na tafsiri ya Surat Taha na tumeona namna gani Musa alivyorudi kutokana na miadi na Mola wake, namna gani hasira zake na ghadhabu zake, na namna gani alivyomkamata nduguye Harun alayhi salam, hata akapiga kelele kwa kutumia wasta wa undugu wa tumbo moja baina yake na yeye. Akasema nini? Akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, qala yabna umma. Na tumesema alisema ewe mtoto wa mama, yani mtoto wa mamangu. Na hapa wamesema kwamba hapa neno hili ibna umma imechanganywa pamoja kama ni neno moja, kuonesha na ule undugu ulioshikamana vizuri na kwa maandishi yaliyokuja katika Surat Al-Araf aya 150 kule imetaja qala ibna umma, ibn peke yake, umma peke yake, inna alqauma istad'afuni ila akhir aya. Na hii dalili ya kuonesha hawa ni walikuwa ndugu, katumia wasta wa undugu baina yao ili ghadhabu zake zipungue, ghadhabu za Musa alayhi salam zipungue katika kumshikiza na kumtia adabu nduguye kwa kule kwenda kinyume na amri zake zompa maelekezo yake vile alivyoona yeye Musa, lakini akajitetea kwamba la, mimi sijaenda kinyume na wewe, na kama ulivyoniambia jaribu aslih, yani bimaana tengeneza, fanya wema. Wema aliofanya kwamba kuzuia pasitokezee mzozano na watu kuana na mtafaruku, aliona bora asubiri mpaka Musa arudi kutokana na miadi ile. Na undugu uliokuwa baina yao ndio sababu iliyomfanya Musa kumwombea naye apewe utume, na undugu uliokuwa baina yao uliomfanya Harun naye kushikilia afanye kile vile anavyotaka mdogo wake Musa alayhi salam. Kwa hivyo Harun amejitetea kwa ibna umma la ta'khudh bilihyati wala birasi. Na kama wanavyosema, ikiwa ndugu hadi watu ambao wasiotoka tumbo moja wanapendana, kefu mimi na wewe tumbo moja, unakaa unatia adabu kwa kosa nisilolifanya. Ndio maana yake wanasema katika ubeti, anasema ruba akhin li lam talidhu ummi, ruba akhin li lam talidhu ummi, huenda nikawa na kaka ndugu ambaye asiyezaliwa na mamangu. Yani namna gani anavyonitazama na kunisaidia na kufanya kama vile ndugu wawili wanavyofanya. Kwa hivyo huwa hivi na huwa pia mama sio mama leza akawa kuliko mama leza. Kwa hivyo tukitoka katika kauli hii ya kwamba Musa ghadhabu zake amemwangushia nduguye, lakini ukitizama kupambana kwake na Samiri, kupambana kwake na Samiri hakukuwa mfano wa vile ilivyokuwa baina yeye na nduguye. Huyu ni ndugu yangu, wacha nimtie adabu, lakini Samiri lazima niende kwa hoja, na huu ndio uadilifu. Uadilifu baina ndugu unakuwa mkubwa sana, hata mtu anaweza kutumia pawa yake akamtia adabu mwenzie kwa sababu ni ndugu. Lakini kwa Samiri aliyefanya mambo makubwa kinyume kabisa na Haruni aliyefanya wema, Samiri kwanza kamkabili kwa kumwambia nini? Qala fama khatbuka ya Samiri, qala fama khatbuka ya Samiri. Musa akasema, ewe Msamaria, ma khatbuka, unataka nini? Unasema nini? Jielezee sasa wewe. Na huu ndio uadilifu hasa. Uadilifu katika jambo lazima usikilize pande zote.
Uadilifu dalil kusema hivyo. Qala fama khatbuka, fa hii inaonyesha khalas, ghadhabu zangu mimi na ndugu yangu imekwisha, sasa hivi nakukabili wewe na kuelekea wewe sasa Samiri. Fa qala fa, basi ma khatbuka, fama khatbuka, yani maudhu anayoona pale mbele yao kwamba huyu mtu anamtia adabu nduguye kwa kosa ambayo anaona yeye Musa akafanya, lakini hajafanya. Anaondoka pale na ghadhabu zinapungua, lakini sasa hivi mkabala baina yake yeye na Samiri aliyofanya mambo yote haya mpaka akatengeneza ndama, sanamu ndama la kuabudiwa. Qala fama khatbuka, na khatbuka likitumika kuna kauli muhimu inataka kuzungumzwa, khitabu ilikuwa muhimu. Qala fama khatbuka ya Samiri, eleza sasa Samiri. Ndio tunasema Musa ameonyesha uadilifu, al-adl al-mutlaq, uadilifu kamili kabisa. Hajamtia katika adhabu au katika kumtia adabu Samiri ila baada ya kumsikiliza anachokisema. Ndio kwa maana akasema qala fama khatbuka Samiri. Anasema kwamba mtu anapokaa kauliza atizame kwanza kabla hajaamua hajafanya jambo, na ingia tuambie uhakikishe na ubainishe kabla hujatekeleza. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, mtu fasik akija na habari yote hakikisheni, tathabatu, mthibitishe ukweli wake. An tusibu qauman bijahala, mnaweza mkawatia adabu watu qaum, alafu baadaye mlipopata kusikia ukweli, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkawa kwa yale mliofanya mko katika majuto. Kwa hivyo uadilifu unataka kwamba msikilize Samiri anasema, naam. Kwa sababu baada ya kusema mpe fursa ajitetee, yudafi an nafsihi. Pengine kuna dhurufu zimemfanya hata akabidi afanye vile. Wakati huo tena adabu, punishment inakuwa sio kubwa kama ilivyo, inategemea dhurufu. Kwa hivyo kusikiliza pande zote mbili ni muhimu sana katika kuamua kutoa kauli ya uamuzi katika jambo lililotokezea. Anakuja mtu anasema tazama, hata kunitofoa jicho langu. Usimzuie ukampiga yule anataka kutofoa, mtazame yule, pengine huyu kamtofoa macho yote mawili yule. Kwa hivyo sikiza pande zote mbili. Naam. Na qala fama khatbuka ya Samiri, ya Samiri qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdhatan min athari rasul fanabadhtuha wakadhalika sawalat li nafsi. Aya nasema nini? Anapojibu Samiri kasema basurtu, qala basurtu bima lam yabsuru bihi. Samiri anasema niliona wasioona wao. Basurtu bima lam yabsuru. Na qaul basurtu ni kutokana na basira. Absara, basar, basira, na jicho wakati mwingine linaona mambo ya macho mengine hayaoni. Ad'u ila Allahi ala basiratin. Kwa nini? Kwa ilmu ya zaidi kuliko kuona kwa macho tu. Basira kuona kwa moyo, na kuona kwa imani na uchamungu wako. Ana wa man ittaba'ani. Kwa hivyo kuna basira, basirtu hapa bililm, binadhar walilm pamoja. Basirtu ndio kwa maana akasema bima, qala basirtu bima lam yabsuru, Kaumu yangu yote hawajaona jambo hili, nimeliona mimi tu. Ndio maana yake kuona kwa desturi kwa macho, na basurtu ya mwanzo kuona kwa ilmu. Basurtu bima lam yabsuru bihi, wote hawa kama si mimi wasingeliabudu huyu ndama. Jeuri sasa pia nasema kwa jeuri. Kitu gani Samiri alichokiona ambao watu wote katika kaumu ya Bani Israili hawajaona? Anamjibu Musa, anasema nini? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan. Nini maana yake faqabadtu? Basi nikashika, alqabdh kushika, Faqabadtu qabdatan, nikashika qabdha. Yasema kama wengine wanasema kwamba ni mchanga alichukua qabdha gao, Min qabadtu qabdatan min athari rasul. Sasa tunakwenda katika tafsiri mbili. Tafsiri aliona kwamba gao fa basi, baada ya kuona hivyo watu hawajaona, nimeona mambo kwa ilmu nikafanya jambo hili. Faqabadtu qabdatan min athari rasul. Athari rasul, wakasema rasul wa Jibril katika tafsiri, athari ya Jibril. Kwanza tujue kwamba kauli katika tafsiri inasema kwamba huyu mamake alimkimbiza ili katika mwaka wa kuuliwa na Firauni, ili mtoto asalimike, akaenda pangoni akajificha, akamzaa, akafariki. Jibrili akaja akamchukua kidole chake akamtia mdomoni, ikawa kile anapata asali na anapata maziwa ya kukua. Na habari pia kwamba ikiwa Jibril aliposema yeye kwamba Rasul ni Jibril, faqabattu, nikakamata gao, qabdatan ni gao moja, na kuna tafsiri faqabastu qabsa, qabastu bila nukta, qabsa, qabd kushika kwa kitanga na vidole na kila kitu, ni mkono mzima, sio qabsa ncha ya vidole basi. Kama unajua mtu anakula tonge najazwa mkono mpaka mdomo unajaa mashavu yanavimba, na kuna kabsa kula kwa vidole, sio? Kwa hivyo qabsa fi qiraa qabsa na qiraa qabda, tuko na nzito hapa kwa nini qabda. Faqabat qabsa, anasema alipokuwa anakuja Jibril akamwona, akaona katika farasi wake ile athari inaoacha inapiga kijani kabisa pale, kinyume na si desturi. Na Jibril anaonekana kwa watu, si kama aonekane vipi anamwona. Kuna hadithi ya pili katika Nawawi, alipokuja Jibril kavaa nguo safi kabisa kwa sura ya mtu safi, aonesha athari ya safari. Akamuuliza Mtume sasa, ma huwa alislam, ma huwa aliman, ma huwa vyote kauliza Mtume. Kwa hivyo nimeona ikiwa ni Jibril, athari ya Jibril aliwacha, kaona yeye mchanga huu naweza, ndo akasema wengine katika tafsiri kwamba mchanga huu aliumwaga fakani wanabattu, si akasema qabadtu qabdatan min athari rasul fanabattuha, nikautupa. Hal kautupa katika sanamu, wakati ile dhahabu inavyoyayuka, basi ikawa ndo hata ikawa natoa sauti ya nini, Allahu aalam, wamesema watu hivyo. Lakini ukitizama kwamba athar ya Jibril, watu hawa shawadha, watu wa udanganyifu, akina kama Musailima al-Kadhab na wengineo, watu ambao nini wanasema sisi tumepewa ilmu special, ilmu laduni ya wao special, ilmu haqiqa, kuna mambo kwa hakika, ilmu ya nini alkhususi. Na kwa hivyo wanajaribu nini kubadilisha sheria. Kwani Musailima akafanya kaambia, mimi nitakupunguzeni sala ya tabu ya Isha na subhi, punguzeni salini tatu tu zaka msitoe, kuvutia na binadamu watakao rahisi wa mambo. Kwani kilichowafanya Makoreshi kushikilia kuabudu masanamu kwa sababu hawakalifishi jambo. Hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Lazima sali, mwache kuzini, mwache kulewa, mwache sijui nini. Ni ngumu kwa binadamu ila man rahima rabbuh. Yule anapata rehema Mwenyezi Mungu ataona wepesi, na ndio njia hasa ya kuishi. Kwa hivyo dini inapokuwa haina mambo ya kufanya juhudi ya nafsi, ndio dini inayopendwa na watu ambao wenye matamanio na kupenda starehe sana. Kwa hivyo hapa faqabastu qabdatan faqabastu qabsatan, iko kwa vidole, iko gao nzima min kutokana na athari rasuli. Nifahamika hapo eh? Halafu baada ya kushakukabdhi iko mkononi sasa hivi, halafu anabatuha, nikarusha nikatupa. Faqabadtuha fanabathtuha, nikatupa fa zote. Wakadhalika sawalat li nafsi, wakadhalika, basi ndio hivyo ndivyo vile ilivyonielekeza nafsi yangu. Sawalat, ilivyonielekeza nafsi yangu. Wakadhalika sawalat li nafsi. Kila inapotumika neno sawalat katika Qur'ani ni zile fikra za kishetani zinampeleka mtu akapamba yale mambo kaona mazuri. Aya kama nne zilizokuja katika Qur'ani imetaja neno sawalat. Ilitaja katika aya ya mwanzo, mfano katika Surat Yusuf, katika Surat Muhammad aya 25, innal ladhina irtaddu ala adbarihim, wale walioacha dini wakakimbia, wanafiki hao, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kubainika kwao uongofu, ashaitanu sawwala lahum, shetani nini akapambia maneno mazuri ya kutoka katika dini, ndio kwa maana wakatoka. Ashaitan, na yote min amali shaitani. Ashaitanu sawwala lahum wa amla lahum, akajazia zote fikra za nini za starehe za kidunia mpaka wakaiacha. Au irtaddu ala adbarihim. Hii Surat Muhammad aya 25. Ukizama aya nyingine sasa, kama katika Surat Yusuf tutaka kuelezea, wajau ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja kwa baba yao wakichukua kanzu ya Yusuf kwa damu ya uongo. Qala nini baba mtu Yaqub kasema, qala bas sawalat lakum anfusukum. Sawal maa nafsi, pamoja na kwenda, kwa sababu yale yanayopita katika nafsi yako ya namna gani unavyoyapamba ili ionekane ya shari na ya haramu kwamba ni halali, akuwa ni mazuri. Ndo akajibu pale Yaqub kasema nini? Qala bal sawalat, hiyo kanzu ya uongo, damu imleta kanzu haijachanyika kuonesha kama imeraruliwa mtu akaliwa, kwamba kaliwa na dhib. Kwa hivyo haya, qala bal sawalat lakum anfusukum amra, nye shetani amekufanyia nafsi yenu mfanye jambo baya, lakini fasabrun jamil. Sawa, wallahu almusta'an ala ma tasifun. Nafanya yote ya Mwenyezi Mungu ndio kumtegemea. Na pia katika Yusuf tena ikaja tena, qala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamil asa Allahu an yatiani bihim jamia. Kwa mara ya pili alipompoteza ndugu Yusuf tena akatumia neno tena, na hapo pia amefanya jambo tena lakini asa Allahu an yatiani bihim jamia. Sasa Mwenyezi Mungu akarudisha wote wawili sasa. Kwa hivyo na halafu ndio hii qala basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabdatan min athari rasul. Kwa hivyo namna gani ilivyompitia ushetani wake afanye haya aliyofanya mpaka akawavuta watu katika 600,000 isipokuwa 12,000 kama wanavyosema idadi yao wote wakawa wanaabudu huyu ndama aliyetengenezwa, na anaona mwenyewe anavyofanya. Na pia basartu pia ma lam yabsuru bihi, nimeona ndipo kwa baada ya kusha hata maji hajakauka zuri nyayoni, Ndio kwanza wanavuka wanatoka nje na nje ya maji ya bahari, na kule wameshazamishwa Firaun, wakaona watu yakufuna ala asnami lahum, wamekaa wanaabudu sanamu. Akaambia Musa, sisi tufanyie ilah kama lahum aliha, wao sina miungu na sisi tufanyie moja. Ala, kumbe nyie mna hamu ya jambo hilo, ngojeni basi. Basurtu bima la yubsiru bihi, nimeona kwamba watu wanataka nini, na Musa akakatalia, wacha niwatie katika jambo hili niwapoteze. Ikawa ndo fikra nini, leteni dhahabu zenu mliokuwa nazo tuziunguze tufanye na sisi sanamu kama wale. Alafu Musa akija naye pia atamwabudu huyo wenye tufanyieni. Kwa hivyo kazidiwa nguvu Harun maskini. Kwa hivyo wanaposema basurtu bima lam yabsuru bihi, faqabadtu qabdatan min athari rasul fanabadtuha wakadhalika sawalat li nafsi, sawalat li nafsi. Ndio kwa maana unaona aya katika Surat Fatir, afaman zuyina lahu suu amalihi, yule anayepambiwa pambiwa amali zake mbaya, anapambiwa na shetani, bifili shetani, faraahu hasana, akaona wazuri anayofanya, basi huyu mtu fa inna Allaha yudhillu man yasha wa yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu mwacha akapotea atakaye, baada ya kusha kumbainishia haki ilipo, na humwongoa amtakaye. Na kule tunaposoma katika Surat Kahf mwisho mwisho, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, nikwambie nani wale waliopata hasara katika amali zao, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, mbio zao na kwenda kwenda zao na harakati zao na amali zao zote dhalla, zimepotea katika maisha ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wao wanaona kwamba wanafanya mema, kumbe zote zimepotea bure. Tukitizama Samiri alivyofanya katika kuwadanganya watu wakaweza kuwafanyia sanamu la kuabudu, hawa Makureish katika mwanzo walipoanza kuabudu masanamu, mwanzo walikuwa katika dini haki ya Ibrahim, lakini huyu mtu katika Bani Khuzaa anaitwa Amr ibn Luhai al-Khuzai. Amr ibn Luhai al-Khuzai kenda Sham, kaona watu waabudu masanamu, akaleta masanamu na yeye anasikilizwa katika karne za nyuma, kabla wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyo Amr ibn Luhai al-Khuzai akaanzisha sanamu, masanamu kuabudiwa katika nini? Katika Makka. Na katika bwana Sadat Quraish wakati huo katika Bani Khuzaa. Bani Khuzaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi hii, raaitu Amr ibn Luhai, nimemwona Amr ibn Luhai alioanzisha kuleta masanamu Makka. Raaitu Amr ibn Luhai yajurru qasbahu, qasba am'ahu, machango yake akiaburura mwenyewe fi nar, qasba am'ahu, anaburura motoni machango yake yani qasba au al-am'a, am'a ni intestines. Taban katika aya tunaona kule katika sura Araf, innal ladhina ittakhadhu al-ijla, walioichukulia nini ndama wakawa ndio wanaabudu, sayanaluhum ghadhabun min rabbihim, wataipata ghadhabu nani adhabu kutoka kwa Mola wao mlezi, wadhillatun fil hayati dunya, na udhalilifu katika maisha duniani. Wakadhalika najzi almuftarin, hivyo ndivyo tunawapa jazaa kila mwenye uzushi, kila mwenye uzushi wa kuleta jambo jipya akaharibu dini kwa yale yaliyokuja katika kitabu Allah wa sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mfano wake mfano wa hawa walioanzisha uzushi huu wa kuabudu ndama, na akasema ndio Mungu wenu huyu.
Wa ilahu Musa fanasi, akasema huyu ndio ilahu wa ilahu Musa. Kwa hivyo hapa kauli nyingine inasema nini? Inasema kwamba nini? Fabasurtu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasul. Taib, hapa anasema la, sio rasul kwamba ni Jibril, lakini athari rasul kwa desturi inakuwa nini? Rasul yoyote yule akija, yale mafunzo mema yote yale nikazuia, nikakamata. Faqabattu qabdatan min athari rasul, التوحيد katika athari rasul التوحيد والإيمان والخلق الحسن, tabia njema, والهداية na sheria, والنور واليقين والعقيدة. Haya mambo yote haya qabdha, kayazuia haya yote, fanabatuha, nikarusha mbali, nikatoa katika dini, akafanya dini nyepesi, fanyeni mnalotaka, wacheni haya. Unaona hiyo rai ya watu wengine, ambao wengine wasema la, hiyo iko mbali na kusudio, lakini Sharawi ikashika pointi, anasema kwamba naam, kwamba ukitoa yale yaliokuwa muhimu katika dini, wa huwa tauhid, jambo la mwanzo. Achana kwamba kuna Mungu mmoja anaabudu, ni Mungu huyo hana madhara wala hana manufaa wala chochote, fanyeni. Kwa hivyo mtakuwa mshakuwa mnaabudu, fanyeni mnayotaka baadaye. Ndo upotofu wa shetani, anataka watu nini? Wastarehe. Inna nafsa la amaratun bisu, nafsi inamwamrisha mtu kufanya uovu. Kwa hivyo hawa walipoona kwamba nani Samiri kwamba watu ni wepesi hawa kunifata, akafanya fabasartu bima lam yabsuru bihi faqabattu qabdatan min athari rasul fanabattuha, ile athari ya rasul yale yenye kuathiri katika nini, katika maisha yale ya mafunzo yanayoleta mtume yote haya yote yatoe. Fanabattuha, nikayatoa, nikawacha dini nyepesi kabisa, basi maabudu ni ndama, alafu fanyeni mtakavyo. Hivi ndivyo fakadhalika sawalatni nafsi. Qala, nini kasema? Kasema Musa alayhi salam, fadhhab fa inna laka fil hayati. Musa akasema nini? Haya, nenda zako, ondoka hapa. Fa innaka, hakika wewe, fil hayati, utakuwa katika maisha, antakula, ukisema la misasa, la misasa, usiniguse, usiniguse. La, yeye hatakuguswa wala yeye hawagusi watu, anaishi pekee, munazil peke yake, maisha ya nini, ya taabu kabisa. Hiyo ndio dawa yako, mwache apotelea mbali mpaka angamie. Fa inna laka fa inna laka fil hayati, katika maisha yako yote mpaka kufa kwako, antakula la misas. Misas, waswas ni neno ambalo anasema waswasi ukamwingia, hata kugusa, hataki kumgusa mtu, hataki nini, peke yake. Mwenyezi Mungu kamjalia ndo aishi nini, aishi pekee, mbali na mujtamaa. La misas, kama alivyosema Yasin Rushdi rahmatullah alayhi, anasema na hapo ndio waswasi ulipoanza katika ulimwengu. Fa inna laka la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafahu. Mambo mawili, kwanza utaishi peke yako, taish wahidan, mpaka utokomee, uangamie. Alafu kisha na hakika una ahadi kwako isiyovunjwa, lan tukhlafahu, lan tukhlafa hadha nini maw'ida, lan tukhlafa hadha almaw'id, lan tukhlafahu, au wewe hutuweza kuvunja wala kuna yote miadi ya kukutana na Mola wako kwa ajili ya adhabu, kwa ajili ya kuangamizwa katika moto. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafahu wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa, na mtazame vizuri huyo Mungu wako uliyedhalta, uliendelea tu, yadhallu dhalla, dhalta, ulioendelea wewe ulikuwa ukiendelea alayhi akifan, akifan alayhi ala hadha alilah, Mungu wako ulikuwa ukiendelea kumwabudu, akifa kuabudu, lanuhariqanna, tutamunguza.
Tutamunguza inshallah, tutakamilisha aya hii kwa darasa ijayo biidhnillah. Hadha wallahu a'lam.